Muko tayari kabisa? Tutatembea pamoja? So mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tumekubaliana chama ya UDA, chama ya ANC, chama ya Ford Kenya na watu wengine wengi tumekubaliana ya kwamba tunataka tutengeneze serikali ambayo itawafanyia kazi wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa hapa Kandara na Murang'a, tutatembea hiyo safari pamoja. Tutatembea hiyo safari pamoja. Na tumesema mpango yetu mahali Uhuru Kenyatta rais wetu atawachia, sisi tutachukua kutoka pale na kupeleka mbele. Nyinyi mnajua tulipanga hii mambo yote. Kuna wageni wengine wametutembelea na wako na makelele kelele mingi, wanakuja wanasema oh, wanajaribu kutupanga. Lakini mimi nataka niwahakikishie hii kazi yote ambayo tumefanya ya reli, ya barabara, ya stima, ya masomo ya watoto wetu, ile ya mambo ya matibabu, hiyo ingine ya maji, hiyo kazi yote tulipanga tukiwa pamoja na rais. Na rais atakapopata nafasi ya kustaafu tarehe 9 mwezi wa 8, ule mtu ya kitendawili ajui hata mahali ya kuanzia, ajui mahali imesimamia, hana mpango yoyote. Kwani atajua mahali hii kitu ilianzia? Eh? Na sisi si watu ya kitendawili, na hatujui Tibim na hatujui Tialala. Sisi ni watu wa wera, ni wera. Ama niache watu wa Kandara? Eh? Tunaelewana? Na kwanza mimi nataka niwaambie tulipata hasara kubwa sana wakati mtu ya kitendawili alikuja akatukoroga, akaharibu serikali yetu, akaharibu mpango yetu ya Big Four, akaharibu ile kazi yote tulikuwa tumepanga, akatuletea mambo ya rege, akatuletea mambo ingine sijui ya nini. Mimi nataka niwaambie hivi, ile kazi tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru Kenyatta, ile ya Big Four ambayo iko ndani yake mipango ya ajira ya vijana wetu wa Kenya, ndani yake iko mambo ya matibabu, ndani yake iko mambo ya kilimo. Mimi nataka niwaambie tumekusanya hiyo kazi yote na tumeipanga vizuri. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunaanza hiyo kazi mapema, kwa sababu tunajua mahali ilisimama na tunajua mahali ya kuanzia. Hii uchaguzi tumekubaliana na hawa mandugu wote ya kwamba priority yetu number 1 ni ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kupanga ajira ya watoto wetu wa Kenya. Hawa vijana wengi wako hapa, ni kweli ama si kweli? Vijana wengi hapa wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, hawana ajira. Na hapo ndio tunaanzia. Tunapanga ile mambo yote ambayo itawezekana, na tumesema tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Priority yetu namba 1. Mimi nataka niwaulize nyinyi wazazi, si watu wengi hapa wetu ni wazazi? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na certificate, diploma, wengine degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza? Mambo ya ulevi, pombe, mambo ya uhalifu, mambo hiyo ingine. Mimi nataka niwaambie, mimi mwenyewe nikiwa mzazi na niko na vijana saisi ya hawa, ya kwamba priority number 1 ni kupanga vile hawa vijana watapata ajira, wasimamie familia zao na wajenge taifa lao.